Kwanza ni kuombe radhi ndugu yangu Tundulissu, kama nitatumia kauli ya kukukwaza nisamehe, kama nitatoka kwa nje kwa mujibu wa kanuni zetu za sheria, chukulia ubinadamu, ila ukweli lazima ukufikie. Leo mada iliyoniweka hapa ni kuhusu wema uliotendewa na Rais Samia Suluhu Hassan kabla ya rais na baada ya kuwa rais. Maana nashangaa sana mikutano yako mingi umekuwa ukimsema Rais Samia baada ya kubezi kwenye ajenda yako ya katiba mpya, unakwenda kubeza uongozi wa rais. Unafikiri ni haki? Ndugu yangu Tundulissu, unafikiri ni haki? Tizama umri wako, tizama umri wangu. Una uwezo wa kunizaa, nina uwezo wa kukuita baba, lakini nimeona hapana. Unazidi kupotosha Watanzania, unazidi kuwajaza vitu ambavyo havipo Watanzania. Tunakuja hatua ya kwanza, baada ya kupata matatizo, kila mtu aliumia kwa sababu ni binadamu mwenzetu. Hata mimi niseme kila mtu aliumia ulipopata matatizo, na mtu wa kwanza kuja kukutembelea wewe ni Rais, Daktari, Mama Kipenzi Samia Suluhu Hassan. Ndo rais ambaye kipindi hicho ni makamu wa rais, ndo mtu ambaye alikuja kukujulia hadi. Nikuulize swali dogo tu hapo, ingekuwa unavyosema kuwa serikali hiyo ilikuwa na ajenda hiyo, ingekuwa ni hivyo, rais angekuja kukuona? Asingekuja kukuona. Umepata matatizo, nchi ikasimama, ukapambaniwa. Rais ambaye wa sasa ambaye alikuwa makamu wa rais akaja akakujulia hali. Leo hii ni wewe kumsema vibaya kwenye hadhara ya watu. Hebu kuwa na moyo wa kibinadamu, kuwa na moyo wa huruma. Wewe ni mtu mzima sana, ni msomi, unajitambua vizuri sana, lakini vitu vingine unavyovizungumza hautengenezi, unajibomolea mwenyewe. Haya maneno nilizungumza katika klipu za nyuma nilizopita, mimi nakuelimisha, maana elimu haina mwisho. Hapa nakupa somo. Jitihada unazotumia kumchafua Rais Samia kuhusu katiba mpya, hiyo sio njia. Jaribu kutafuta njia sahihi ya kuifuatia hiyo katiba mpya unayosema. Kwanza, mnachonishangaza ni kitu kimoja, rais afanye nini? Mmetaka jambo Tanzania, vyama vya siasa viwe na uhuru. Samia amevifanya vyote baada ya kuingia madarakani, amevifanya vyote. Leo hii nimeona klipu mpaka nimechoka, yani nikaanza kucheka mimi mwenyewe kwa mshangao. Ndugu zanguni Chadema, muna nini? Yaani nyie hasa mna nini? Mmesema kwa kuwa jambo linasimamiwa na msajili wa vyama vya siasa kuhusu mchakato wa katiba mpya, kwa kuwa anasimamia yeye, sijui hamtaki swala la katiba mpya. Mnataka nini? Mfanyiwe nini? Niwaambie Watanzania tuwe makini, wenzenu wanaingiza pesa. Wanapokuja kwenye mikutano, nimekuwa nikishuhudia baadhi ya klipu wanaomba michango, mnawachangia. Hizo pesa mnazowachangia mnasababisha nyinyi mnalala njaa, wenzenu wanaenda kupiga maneno. Mnapofikia muafaka hawataki kumaliza mgogoro, kwa sababu rais tageti yake kumaliza swala la katiba mpya na utaratibu umeshaanza. Nimeingia tu huku mara moja ili nipate kueleweka. Wananchi wanajichangisha kuwachangia nyinyi Chadema, kama mnavyoenda kwenye mkutano mnaomba michango. Alafu leo hii rais amefanikisha kile kitu ambacho mnachokipigia kelele, leo mnasema a bwana, kwa kuwa msimamizi mtu fulani, sisi hatutaki. Na waambia wananchi, acheni kutoa michango yenu. Michango yenu nendeni mkatengeneze maisha ya watoto wenu. Katengenezeni maisha ya watoto wenu, fainali uzeeni. Ewe unaotoa mchango, Sisemi kutoa mchango ni vibaya, isipokuwa toa mchango sehemu yenye tija. Leo hii wanakataa, wanasema hawataki swala la katiba mpya, wao kama wao, mpaka atoke mtu ambaye alikabidhiwa jukumu la hilo. Nini? Rais awafanyie nini? Japokuwa sio mada yangu, hii nilikuwa nasherehesha tu. Kuna watu wanaumia pesa zao, kama huko mliko mashambani, watu wanalima kwa uchungu, watu wanatumia, wanapata pesa yao, angalau wanatoa 5,000 tumwezeshe ndugu yetu, chama chetu, wanakiwezesha. Mnafanikisha ajenda, mkishafanikisha ajenda, rais akisha ikubali, nyinyi mnasema muitaki tena ajenda hiyo. Mnataka nini tena ndugu zanguni? Hiyo ni siasa. Tusome nchi za wenzetu. Je, siasa yao ipo hivyo? Sicho kilichonisimamisha hapa, ila nimejaribu kugusia huo msimamo mnaoonyesha. Jaribuni kutumia ubinadamu. Mfanyiwe nini? Serikali gani utakayoipata duniani popote? Umeomba jambo umepitishiwa, unafikishiwa jambo unasema si hatutaki liwe hivyo, mnataka liwe vipi? Si mlitaka katiba mpya? Mchakato si umeanza? Shida nini? Sio mada yangu. Kama nimewakwaza mniwie radhi sana. Nyinyi ni watu wazima kwangu na nyinyi ni wakubwa wangu. Najua kuna baadhi ya watu wananitukana kila kukicha, watanitukana, lakini ukweli unafika. Sijamtolea mtu neno chafu. Ukiingia kwenye comment utaona tu watu wanatiririsha wanaoyajua. Nasema tu asante Mungu, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kuzungumza. Niishie hapo kwenye swala hilo. Kwa hiyo nikija kwako ndugu yangu Tundulissu, mwanasheria nguli, msomi, nilizungumza kwamba uligombea nafasi ya urais na ukakosa. Na ubaya zaidi, hakuna alama yoyote ambayo umeiacha kwenye jimbo lako baada ya kuondoka madarakani. Hakuna alama yoyote umeshinda, mpaka wakuu wa wilaya wamekushinda, waliokuwa wakuu wa wilaya, waliokuwa wakuu wa mikoa. Ukienda katika mikoa yao, simzungumzii rais, nawazungumzia hawa tu. Wewe ulikuwa mbunge, hawa ni wakuu wa wilaya, lakini wamekushinda, wameacha alama zao. Hata leo hii wakiamua kurudi sehemu wanakumbukwa. Wananchi walipendekeza kwa mafanikio makubwa ulioyafanya, ngoja hili wewe urais na urais umeukosa. Nini shida? Unamsema vibaya rais. Nimetolea mfano wa vitu hivyo kwa sababu ifuatayo. Kwa sababu kuu hii moja. La kwanza, tunamfahamu katibu wa CCM Taifa Chongolo. Ukienda manispaa Kinondoni ambapo yeye alishawahi kuwa mkuu wa wilaya Kinondoni, kuna shule inaitwa Chongolo. Hata meya wake kuna shule inaitwa Songoro Mnyonge. Hata DC aliyepita kuna shule inaitwa Ali Hapi. Haya, nitajie wewe kwenye jimbo lako. Wapi? Ushauri wangu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, muunge mkono Mheshimiwa Rais. Katiba haifuatwi kwa mfumo huo. Misaada, nimekutajia misaada miwili ambayo tayari umefanyiwa. Msaada wa kwanza ambao umefanyiwa na rais baada ya kupigwa risasi, kupata matatizo, rais aliumia na sisi kama Watanzania tuliumia kwa sababu wewe ni Mtanzania mwenzetu. Rais alikuja kukutembelea. Na rais baada ya kupata madaraka akaamuru, jamani, njoeni tuijenge Tanzania yetu. Si haba, mkasikia wito wake kwa kukubali yeye ni rais, mkarudi, wote tuko hapa. Lengo ni kujenga Tanzania, lengo si kuwapotosha Watanzania. Ndugu yangu Tundulissu, hizo nimezungumzia mbili. Tatu, ulipokuja hapa ulikuwa hujapata mafao yako na ukawa unadai mafao yako. Rais akakufanyia mchakato, utaratibu ukafanywa, mafao yako ya ubunge ukalipwa. Hebu wa Tanzania tujiulizeni, huyu anayemsema Samia, angalia vitu ambavyo yeye amefanyiwa. Angalieni vitu ambavyo amefanyiwa na rais. Apendwe vipi? Alitaka haki yake, sio ya marupurupu yake kapewa. Gari aliyokuwa anaitumia kapewa. Nini sasa? Urais kakosa mwaka 2000 huo, mwaka 2020 nafikiri kitu kama hicho. Urais alikosa. Nini unamsema rais ya nini? Tuna mengi, tunaamua tu kukaa kimya, tunakuangalia, lakini tumeona sasa unazidi kuwachafua ama kumtilia sumu Kwa wananchi, rais wetu. Kwa sababu propaganda unapozidi kuieneza watu wataendelea kuamini. Mimi nakukanusha, Rais Samia si mbaya kwako, bali ni rais mwema. Kipindi Samia hayupo, wewe ulikuwa haupo katika nchi hii. Kipindi Samia ni makamu wa rais, ufanyiwe nini? Hebu kuwa na shukrani japo kidogo tu. Ukiwa na shukrani sasa, Mungu anaweza akakuona. Hiyo ndoto ulionayo ya kuwa rais, huenda usiku utakuja kuwa rais. Kwa sababu una shukrani. Kama una shukrani, nakwambia hutopata hata huo rais. Mwisho wa siku utaishi hapo hapo, utapiga kelele kwenye majukwaa, utachangisha michango, utakula pesa za walala hoi, kwa sababu unaenda kuchukua michango za walala hoi. Mimi nimpongeze sana Mbowe, kwa sababu tukiangalia ajenda za Mbowe na ajenda za Lissu ni ajenda mbili tofauti. Kwa msomi mwenye akili zake timamu ajaribu kufuatilia, ni ajenda mbili tofauti. Mbowe, natolea mfano tu, anachokisema yeye ni kile ambacho anachoenda sawa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ukiona kama we ni mwanachama wa upinzani, mfano ukiona serikali sehemu moja imeteleza kidogo, una haki ya kuikumbusha. Mbowe akaona wizara zimelega, anasema ile inamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kumbe wizara hii kuna changamoto 1 2 3 4 5. Nitajie klipu gani Mbowe anamsema vibaya Rais Samia Suluhu Hassan? Hakuna, kwa sababu msaada aliopata ni msaada mkubwa. Nikutake ndugu Tundu Lissu.